Naam, mtazamaji wa VOT Media, kama ambavyo unaona kwenye hiyo clip hapo, hicho ndicho kitu ambacho kinaendelea, kitu halisi katika kanisa la Askofu Josephat Gwajima lililopo Ubungo jijini Dar es Salaam. Kama ambavyo unaona tayari pamekwisha kufungwa na uzio na bado unaambiwa askari wako eneo la tukio, yani jeshi la polisi bado liko hapo. Na kimsingi siku ya leo kamanda wa kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro amesema wanawashikilia baadhi ya waumini wa kanisa la Ufufuo na Uzima linalomilikiwa na Askofu Josephat Gwajima lililopo Ubungo jijini Dar es Salaam. Kamanda Muliro ameyasema hayo leo Jumanne Juni 3, 2025 wakati akizungumza na Wasafi FM kuhusu kuwakamata waumini hao waliokaidi kanisa hilo kufungwa. Namnukuu, kutokana na hilo ilibidi kuna watu tuwachukue ili kuongea nao ili tujue ukweli. Walikuwa hawaelewi kilichokuwa kinatekelezwa na maofisa wa polisi au walikuwa wanafanya tu kukataa ili kusababisha fujo. Ameyasema hayo, lakini anasema kwamba wao wapo kwa ajili ya kusimamia sheria ambayo imeelekezwa kisheria na inatekeleza kwa kuto kuendelea kufanya shughuli zilizokuwa zikifanyika katika kanisa hilo. Aidha amesema kama muhusika anataka kuendelea kufanya shughuli ya awali, wanatakiwa kufuata utaratibu wa kisheria ikiwa ni pamoja na kukata rufaa kwenye mamlaka za kisheria. Wanaweza kukata rufaa kwa mamlaka za kisheria zilizowekwa na kama wakiruhusiwa na sisi tutakuwa kwenye mtazamo ule ule wa kisheria na kutokuwa na pingamizi, amesema Kamanda Muliro. Jana Jumatatu Juni 2, 2025 serikali ilitangaza kulifuta kanisa hilo linalomilikiwa na Askofu Gwajima kwa madai limekiuka sheria ya jumuiya sura ya 337 kwa kutoa mahubiri yenye mwelekeo kisiasa na nia ya kuichonganisha serikali na wananchi. Sasa hayo ndo maneno ya kamanda huyo Jumanne Muliro. Sasa kimsingi hicho ndicho kitu ambacho kinaendelea katika kanisa hilo. Kanisa kimsingi limefungwa, hakuna shughuli ambayo inatakiwa kuendelea kwa kanisa hilo mpaka hivi sasa. Na kimsingi siku ya jana tulikuletea stori hapo ya Askofu Gwajima ambaye aliongea kwamba hakuna mtu ambaye anaweza kulifunga kanisa la Mungu, na kuwekea sauti yake hapa uisikilize, alafu utasema nini maoni yako kufuatia hili ambalo linaendelea hivi sasa. Hii ni VOT Media, tumechangamka.
Ni uongo, ni wahuni. Hawa wahuni, kale ka kikundi kanakoteka watu. Barua hiyo sio ya serikali. Serikali haiwezi kufanya hivyo. Serikali yetu ni nzuri, haifanyagi mambo kama hayo. Ni vile vikundi vya wale wahuni, vile vikundi vile vinavyoteka watu, hivyo vinasambaza mambo ya namna hiyo. Lakini sisi tutaliita jina la Bwana. Kwa hiyo tunaendelea na makanisa yetu yote zaidi ya 2000 yako online leo, na tunaendelea na maombi kesho, kesho kutwa mpaka siku 7. Na tunamlilia Mungu kwamba jua la haki lizuke. Sawa sawa, eh? Amani tawale Tanzania, ushindi utawale Tanzania. Tunaombea watu wote.